Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza matumizi ya vizuri na vibaya. Tutajifunza matumizi ya vizuri na vibaya. Vilevile tutaweza kupata mifano katika sentensi ambazo tutaweza kutumia vizuri na vibaya. Tukianza tutaweza kuelewa, je, vizuri. Nini maana ya vizuri? Tendo ambalo tutasema ni nzuri litakuwa ni tendo lipi? Vilevile tutaweza kuelewa maana ya vibaya. Wakati ambapo tunasema umefanya kitu vibaya, maana yake itakuwa ipi? Basi tutaanza kwa kuelewa maana ya vizuri na vibaya. Tutaanza na vizuri. Je, nini maana ya vizuri? Basi vizuri ni kutenda mambo ambayo yanapendeza, mambo ambayo yanavutia na mambo ambayo yanakubalika. Kutenda mambo ambayo yanapendeza, yanavutia, yanakubalika. Utakuwa umefanya mambo vizuri, manake yanapendeza, yanavutia na vile vile yanakubalika. Kisha tupate maana ya vibaya. Nini maana ya vibaya? Wakati ambapo tunaeleza kwamba jambo lile lilitendwa vibaya, maanake ni ipi? Maanake ni kwamba ni kutenda mambo ambayo hayavutii, mambo haya hayapendezi na mambo haya hayakubaliki. Kutenda mambo ambayo hayavutii, hayapendezi, hayakubaliki. Kwa hivyo vibaya ni kutenda mambo ambayo hayavutii, hayapendezi na vile vile hayakubaliki. Je, ni mambo yapi ambayo wewe hutenda pale nyumbani na ukawa umetenda mambo ambayo ni mazuri? Kumbuka wakati ambapo unatenda mambo mazuri, wewe unakuwa mtoto mzuri, unapendwa na watu, manake mambo yako yanapendeza. Vile vile huenda ukapata zawadi. Na wakati ambapo unafanya mambo mabaya, unakuwa mtoto wa kuudhi, watu watakuchukia na vile vile huenda ukafanya nini? Ukaadhibiwa. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano katika sentensi kwa kutumia vizuri na vibaya. Mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi, tutaanza na sentensi ya kwanza ambayo tutatumia neno vizuri. Kwa hivyo nikianza sentensi yangu, mfano ni kwamba ni vizuri kumaliza kazi ya mwalimu. Kwani kumbuka wakati ambapo haumalizi kazi ya mwalimu hautapendeza, sio? Kwa hivyo wakati ambapo ama mwanafunzi ambaye anamaliza kazi ya mwalimu anakuwa ni mtoto ambaye ni mzuri, mtoto ambaye anapendeza, mtoto ambaye kila mwalimu atampenda. Kwa hivyo tunasema ni vizuri kumaliza kazi ya mwalimu. Jambo la kumaliza kazi ya mwalimu ni tendo ambalo linavutia, tendo ambalo linapendeza. Kwa hivyo ni vizuri kumaliza kazi ya mwalimu. Kisha sentensi ya pili nitatumia neno vibaya. Ni vibaya kutomaliza kazi ya mwalimu.
Kwani tendo la kutomaliza kazi ya mwalimu ni tendo ambalo halipendezi wala halivutii. Kwa hivyo ni vibaya kutomaliza kazi ya mwalimu. Kisha tutapata mfano wetu wa tatu katika sentensi. Alipigwa vibaya na wezi. Tendo la mtu yule kupigwa halikupendeza, ama kichapo ambacho alikipata kilikuwa kibaya zaidi. Maanake ni kwamba alipigwa vibaya na wezi. Alipigwa vibaya na wezi. Watu ambao ni wezi waliweza kumpiga vibaya, kwani hakuweza kupendeza. Alipigwa akawa yuko katika hali ambayo sio nzuri. Kisha tupate mfano wetu wa nne. Mama amepika vizuri. Mama amepika vizuri. Chakula ambacho mama amepika kinavutia ama kinapendeza. Kwa hivyo tunasema mama amepika vizuri. Tendo la kupika limeweza kupendeza. Mfano wetu wa tano ambao ni wa mwisho, kulala vibaya kumemtatiza. Kulala vibaya kumemtatiza. Kulala ambako alilala, huenda ikawa hakulala kwa njia ambayo inastahili, basi akawa ametatizika na mwili wake. Kwa hivyo kulala vibaya kumemtatiza. Kisha baada ya hapa ningependa tuweze kupata zoezi. Zoezi letu la leo, kumbuka, litakuwa linatokana na mada ambayo tumeweza isoma, matumizi ya vizuri na vibaya. Basi zoezi lako la leo, kwenye zoezi utatunga sentensi mbili kwa kutumia neno vizuri na vibaya. Maanake ni kwamba utatunga sentensi mbili ambazo utatumia neno vizuri, kisha sentensi mbili uweze kutumia neno vibaya. Kwa hivyo kwa ujumla zitakuwa ni sentensi ngapi? Nne. Kwa hivyo tutasema tunga sentensi ukitumia vizuri na vibaya. Utatunga sentensi mbili kwa kutumia neno vizuri, kisha sentensi nyingine mbili kwa kutumia neno vibaya. Na baada ya wewe kufanya zoezi lile, tutakuwa tumekamilisha somo letu la leo. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.